Asubuhi ni kama mbaya. But maisha lazima iendelee, munene, tusishinde hapo. Maisha lazima iendelee. We try next time. Praise God. Ni vizuri. Nimesikia vizuri vile nimesikia some of the teenies wako sawa. Wengine wamefika home, tulikuwa tunashindwa watafika aje. Lakini Mungu ametenda, si ndio? Tukiwa kesha hapa on Friday tulikuwa tunaambiwa God is on our side. Amen.
Amen.
Hata ikwe ni nini tunapitia, kenye tunafaa tujue is that God is in that. Nikakuja kurealize when we preachers huwa tuna preach Shadrach, Meshach na Abednego walirushwa kwa moto, but hakuna mahali niliona ati wao waliona the fourth man. Praise God.
Amen.
Hakuna mahali niliona hivyo kwa Bible. But God was with them. Tunaweza kuwa tunapitia mambo magumu, but God is with us, si ndio? God is on our side. Twende katika kitabu na nimeokoka, naitwa Samuel Wairimu. Twende kitabu cha Genesis 45. Leani ruhusu nisome. Niruhusu tu tafadhali. Genesis 45. Acha nianzie 11. If you are in Goshen, I can take care of you. There will still be 5 years of famine, and I don't want you, your family, and your livestock to starve. Praise God. Huyu ni Joseph anaongea na ndugu zake. Wamepatana na ndugu zake, ndugu zake wamestuka. Joseph anaambia wacheni kustuka, ni mimi Joseph ndugu wenu mwenye mliuza. Praise God.
Amen.
Anawaambia endeni hapo juu, anauliza baba yangu ako wapi? Anawaambia endeni muniitie babangu, lakini inasema if you are in Goshen, I can take care of you. There will be still be 5 years of famine. Praise God.
Amen.
The theme of this preaching, I want to tell you the ways God provides. Number one is the hand of man. Praise God.
Amen.
Hawa watu wanahangaika. Lakini Joseph amejitolea our host awapatie hiyo land ya Goshen. Na anaambia msijali na msishtuliwe na kenye mtakula. I will take care of you. That's the hand of man. Praise God. But nikiangalia lifestyle yetu na kikawaida yetu, we only expect good people ndio wanaweza tusaidia. Tunasahau ni kwa muda tu tulikuwa tu kama hao, ni venye tu Mungu alikuwa upande wetu akatusaidia. Ati ukipatiwa kitu na mimi siwezi taka, chukua. Praise God. Wewe unajua ni aje utaitumia vizuri. The hand of man. Mimi I don't care how God will bless me. Hata ukiwin lotto, mimi usinisahau. Usinisahau.
Because I know what I will do with it. And I will do it for the good. Tusiignore ati juu umepatana na mzee ako na fegi ati huwezi msalimia. Ni kwa muda tu, pia wewe ulikuwa kama yeye. Ni venye Mungu alitusikililia huruma. Watu wengi wametuangalia hivi, wanataka kutubariki, but we tuko fussy about it. Yani sisi hatuwezi jiweka na wao. But they are capable of helping us and blessing us, invest in us. But we tunajitenga. Praise God. You need a hand. In Luke 6:38. Give, and it shall be given to you. Praise God. Tusikajiweke self-righteous ati hatutaki kuhusiana na hao watu, hatutaki kuhusiana na ministers, hatutaki kuhusiana na, wacha wakuje watupee kenye tunataka. Praise God. We will know how to use it. Praise God. Kama sasa tuko na challenge ya wana youth. Mimi hata kama ati sijui nini, mimi nipatie kitu, mimi nataka kitu. Na ni saa 8 hapo. Kwa hivyo kama hujaniona, nione nakupea kitu. Leo uko sawa? Twende kazi. Luke 6:30.
Luke 6 verse 38. Give, and it will be given to you, a good measure, pressed down, shaken together and running over, will be poured into your lap. For with the measures you use, it will be measured to you.
Praise God. Ukisoma translation zingine za Biblia inasema shall man. Shall man. Praise God. It is not just about money. Kuna hadi power connection. Like I inspire to be like someone. Amefulfill kenye naweza taka pia mimi kufikiana. Unapata hata kustruggle kumingle na ule mtu. Yaani kuna power connection nyingine. Yaani mna flow tu naye vizuri. Anakushika mkono, anakuelekeza mpaka mahali unaweza taka kufikiana. Praise God. It is not just about money. Mtu anaweza taka kuwa anataka kuinvest na wewe. Praise God. But give and it shall be. Na mesha yenye mtu anatumia. But sometimes tusikae, it's okay. Mungu anaweza tumia the hand of man kubariki, si ndio? But isikuwe ni wakati kila saa kila saa wewe unangojea, kuwa ni wewe mwenyewe unasaidiana. Like enda kwa hiyo hoteli, patia huyo waiter tip. Tafuta mtu mbless na Christmas. Because it is more blessed to give than to receive. Praise God. Isikakuwa ati tu ni wewe unangojeanga tu kusaidiwa, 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 kusaidiwa. Shadini by lunch. It is more blessed to give. Number 2, God's hand. The hand of God. Turudi pale kwa Joseph. Joseph ameita watu wake ama watu wao. Hao watu amewaambia msijali na kenye mtakula ama mahali mtakaa. Kuna vitu zingine zinakuanga tu supernatural. Namaanisha hivi. Wenyewe watu walikuja, Biblia inaniambia in Exodus, now rose a new king who didn't know Joseph.
Kwa hivyo hajui Joseph kama alikuwa na ndugu zake. Hajui Joseph alikuwa anafanya nini. Kwa hivyo hao watu mahali wamefika, kila kitu imesimama. Now rose a new king who did not know Joseph. Praise God. It is good. Ni sawa, ni vizuri kupewa na mtu. But kuna kitu huwa tuna extend, tunasahau, tunaanza kuona huyo mtu like ni yeye source. Praise God. Mnanielewa? Mnanielewa? What God wants ni ati tusichukulia watu kama ati sasa wao ndio source yetu. Elijah alikuwa anapelekewa chakula na raven, si ndio? It was just, hiyo ilikuwa, hiyo raven is the system, but the source ni Mungu. Sijui kama mnaelewa hapo. Hiyo kazi ni system, but the source yenyewe hapo huo ndio tunasahau. Na mi wakati wowote like biashara imesimama, deals hazi go through, nilikuwa na deal fulani haijaingiana, kazi all of a sudden imesimama. It is a teaching moment. It's a nini teaching moment that hiyo kazi, it is not your source. It's ni ka system tu. And God is the real source. The brook and the bird zilikuwa tu just a system, but the real source ilikuwa ni Mungu. Praise God. So me, when some things was ina happen, I don't, Mungu anataka turudi back to the real source. Like tuache kuona like vitu zingine, ama unaona mimi ama baba yangu ni yeye source, ni yeye anafanyanga hivi. Yeye ni ka system, ni ka njia tu anatumika. But the real source is God. Na hiyo kwa wapi kwa scripture? Twende Exodus 16 tuanze 13. Lea, naomba uniruhusu tu nisome. In the evening, a large flock of quails flew in enough to cover the camp. Nasoma Exodus 16:13. In the evening, a large flock of quails flew in enough to cover the camp, and in the morning there was a dew all around the camp. When the dew evaporated, there was something thin and flaky on the surface of the desert. It was delicate as frost. When the Israelites saw it, they didn't know what it was and asked each other, "What is it?" Moses said to them, "This is the food that the Lord has given you to eat. The Lord has commanded that each of you is to gather as much of it as he needs, 2 liters for each member of his household." The Israelites did this, some gathering more, others less. When they measured it, those who gathered much did not have too much, and those who gathered less did not have too little. Each had gathered just what he needed. Praise God. Others were being given 2 halves, others were being, walikuwa wanapatiwa 6. Mungu hawezi kubariki. I came to realize that God blesses us according to the size of our assignment. Praise God. Hawezi nipatia 6 loaves when I assignment yangu ni 1 loaf. Praise God. Na wabo. So unapata something Mungu, na I thank God because he give us what we need. Juu sometimes huwa tunaomba mambo makubwa But hatujafikiana. But God is faithful. He gives what we need, what I can manage according to my assignment. Kama assignment yako ni 6, he will provide the resources. They had as much they needed. Praise God. Nani wana, sijui kama uko hapa na unaishi a home that you never dreamed that utaishi. Nauliza, okay, uko hapa, haukuwahi imagine ati utaishi kwenye sahii unaishi a home, ama hautakuwa venye utakuwa. It is God. Je, angalieni venye mumevaa. Nani ako na suti kama hiyo hapo Kiroto? Hakuna, na si mchezo. Nani ako na kama kwako, kama bedroom yako? It is God who provides the resources. If you are a tither, if you are a giver, at the season that you are in, He will provide the resources to do His will. Nikimalizia malizia, ingine yenye watu wapendi sana, tumeona anatumia the hand of man, anatumia God's hands, but pia unahitaji mkono yako, your hand. It is called a job. So you must look for a job kama wako. Praise God. Hapo watu wapendi sana. But you need your hand. Joshua alitumana, endeni muangalie hiyo land iko aje. Ni Deuteronomy 11:10. Hao watu walikuwa wameambilikiwa a land, wakatumana ikuwe surveyed. So kwenye wako hao watu, Biblia inaniambia, acha tusome Deuteronomy 11:10. For the land you are about to enter and take over is not like the land of Egypt which you came, where you planted your seed and made irrigation ditches with your foot as in a vegetable garden. Praise God. But sasa kwenye wanaenda, it is a land flowing. Sijui kama mnaelewa, ni land yenye iko na mvua, ina flow milk and lakini huku kwenye wako ni foot pump. Sijui kama mnajua hiyo kitu. Kuna kitu kingine naonanga ushago inafanyanga hivi, inachotanga hivi maji. Mnaijua? Lakini iko na hii kitu, sijui inaitangwa dofori. Ndio hiyo. So those guys needed to work hard ndio hizo crops zisikauke. Ni foot pump. Zisikauke. But kwenye wanaenda it is ni nini hadi iko na mvua. Praise God. Unaona kama sisi sahi si tuko hapa. Tunaona tunataka 120 million, tunataka tunalipa rent, we are pumping. Tunataka hii, tuko na church. Tuko hapa sahi, foot pump. But where we are going kuna rain. Praise God. You must find what you are gifted in. You need to work. You need your hand. Those guys ndio hiyo wangeacha kufanya hivi, hizo chakula zingekauka. But God is taking us to a land yenye iko na mvua. Tusome tu hapo juu kidogo.
Tusome 9 tujue tutanyesha tutafanyika aje ndio tubarikiwe hivyo. Tusome Deuteronomy 11:9. If you obey, you will enjoy a long life in the land the Lord swore to give you, to your ancestors, and to you, their descendants, a land flowing with milk and honey. We need to obey. Lazima tukae kama venye Mungu ana. Lazima tupendane. Hatuwezi fika kwenye tunataka, tutashinda hapa tu. We need to obey the Lord. We need to love each other. We need to do what is right, so that pia sisi tufikiane huko. So don't stop dreaming. Dream big. Praise God. Dream big, for God is faithful. Mungu awabariki.
Pigieni makofi mazuri kwa ajili ya yale.